Habari za wakati huu ndugu wanahabari, na heri ya mwaka mpya. Napenda nitoe taarifa kwamba katika kipindi hiki cha usajili KMC FC imeachana na wachezaji wake wawili ambao ni David Mwasa ambaye ameuzwa kwenda Mbeya City pamoja na Salum Aiyee kwa makubaliano ya pande zote mbili kusitisha mikataba yake. Salum alijiunga na KMC kwa mkataba wa miaka miwili akitokea Mwadui, ambapo ameitumikia timu ya KMC FC kwa kipindi cha mwaka mmoja na miezi 6, na kabla ya kuweza kumalizika kwa mkataba wake ambao ulitakiwa umalizike Juni 2021. Lakini pia kwa upande wa David Mwasa, mkataba wake ulikuwa ni wa miaka miwili na alijiunga na KMC akitokea Lipuli na hivyo kuitumikia timu yetu kwa kipindi cha miezi 6 kabla ya mkataba wake kumalizika ambapo ulikuwa umalizike Juni 2022. Kimsingi tunawashukuru wachezaji hawa kwa sababu wamekuwa na mchango mkubwa katika timu yetu. Kwa hiyo unaambiwa kabisa kwamba swala la mpira ni ajira na maisha ni popote. Kwa hiyo kwetu sisi wameweza kutumikia kwa kiasi kikubwa na kutoa mafanikio katika timu yetu, na hivyo sasa kama uongozi tunawatakia tena maisha mema katika safari hiyo tena ya kwenda kuitumikia timu nyingine, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo watakwenda pia kuonyesha juhudi zao, nafasi zao pia kwa namna ambavyo uwezo waliokuwa nao, na hivyo kutoa mafanikio makubwa katika timu nyingine ambazo wanazokwenda. Pia tunapenda kuwapongeza zaidi na zaidi na tunawatakia kila laheri katika mapambano mengine ambayo watakwenda kufanya katika timu ya Mbeya City ambao ni David Mwasa pamoja na Gwambina kwa Salum Aiyee.